Wow, mke wangu Sholano.
Kwa mke wangu kitu gani?
Eh?
Yaani hapo ndo umeshavaa hapo tena tayari safari kwenye vilabu vyako vya pombe.
Lakini mke wangu tatizo liko wapi? Mimi kila siku nakwambia, lakini mbona nakuoni kama huko sawa?
Niwe na furaha kitu gani kwa mambo unayonifanyia? We mwanaume kila siku ukirudi ni karaha tu za mapombe yako. Naipata wapi hiyo furaha mimi? Kiapi furaha?
Unaoni? Unaoni? Mimi nilijua tu ndio. Maana mimi nakufahamu vizuri. Mimi wewe kama huko sawa, mimi nikujua kwa wewe Sholano huko sawa. Mimi nakujua vizuri sana ndani na nje. Tumekaa siku zote sisi hapa naona. Kwani unakosa la Sholano? Mimi nakujua wewe vizuri sana Sholano, mimi nakujua wewe kipenzi changu cha moyo, moyo kukondee ndani, moyo kukondee nje. Watu wanaongea tu majungo, wanakuharibu wewe. Sipendi kusikiliza majirano.
Kwani nawasikiliza? Nawasikiliza wakati naona mwenyewe kwa macho. We mwisho juzi tu hapa umekuja umelewa umenifanyia mimi karaha.
Achani nayo, achani nayo.
Hivi raha mimi nazitolea wapi?
Sholano mimi na wewe tuko vizuri, mimi ninavyokupendi Sholano. Wewe achi tu. Mimi ninavyokuambia, changamke mke wangu, mimi nilijua tu ni la. Utakuja kuniforget mimi, ukanibemende mimi, nikakonde mfupe. Mimi na wewe tunazeke pamoja, unaona mwenyewe tunavyozeke pamoja. Unaona? Mara unaweza kuwa mkubwa, mimi nakawa mdogo. Mara mimi nikawa mkubwa, wewe ukawa mdogo. Lakini mara nyingi wewe unakuwa mkubwa sana. Mimi si ni hela, lakini nina elimu.
Umeona sasa? Tena hapo hapo kwenye elimu. Na hiyo elimu yako uliokuwa nayo unanitia aibu hapa kijijini mume wangu.
Ndio. Aibu gani?
Wewe hauoni?
Aibu gani? Aibu gani?
Unanitia aibu. Hebu angalia hapa kijiji kizima, wewe ndio mume wangu, ndio uliosoma.
Aibu gani? Wewe unawasikilizi wato. Zunguka kijiji chote kizima kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alifiki form 4 nani?
Ni wewe mume wangu, na ndio maana nakwambia unanitia aibu na hizo pombe, wache pombe mume wangu.
Nani alifiki form 4? Nakutia aibu form 4. Pombe mimi zinazokunywa zile mimi nakunywa katika mahesabu, nakunywa lakini njia naiona by semekali. Unaona? Hakuna mtu alifikia hapo, wengine hapa wameshika darasa la 7, wengine wameshika form 1, basi maneno kweli kweli kila siku.
Tuache hizo stori zako zote. Mimi niahidi kama upo na mimi, niahidi kama utaacha pombe.
Mimi mke wangu kwanza nachokuambia kitu kimoja, sawa? Mimi wewe na appreciate na leo nataka nikupe gift.
Kweli mume wangu.
Ni kweli leo sitoki hapa. Hakuna mtu kutoka.
Kweli mume wangu.
Tunabaki wote hapa hapa.
Sawa, hapo hapo kwenye kubaki wote.
Umeona? Unaweka chini
Tena ngoja niende ndani nikachukue mkeka, tutandike hapa tupige stori za kipindi kile ulichokuwa kipindi kile ulikuwa yani ulivyokuwa unanitorosha unanipeleka kwenye mianzi huko.
Ndio mkeka Story gano, story gano. Story gano.
Labda ndio yangu naenda kisimani kumbe nakufuata wewe.
Ile story gani kweli ile kwenye mianzi?
Ngoja naite mkeka mume wangu.
Ili nitakaa kwenye mkeka. Mkeko? Achukue mkeka nikae chini. Mama huyu. Masiara nikijilegeze hapa nitakaa. Mwana mama abaki nyumbani na mwana baba ushinde kutafuta ubaki nyumbani. Mimi nimwambie nitaondoka kama emergency. Naona emergency nayo ishachukua nafasi. Hapa mimi emergency mkeka tena hapa.
Sasa kaenda wapi tena? Yaani jamani, mwanaume ananichosha huyu mimi. Yaani mara moja tu hapo tayari kashanitoroka jamani. Sasa hapa kirudi si tena atanieleza nini?
Tenese.
Baba, shikamoo.
Mali hapa. Vipi?
Safi baba. Wapi tena?
Ndio natoka kisimani?
Eh, baba.
Nina haraka, sitaki mamako anikute hapa. Hebu tu ndo chini. Mwanangu.
Eh, baba.
Unajua umenipa heshima kubwa sana. Umeniheshimisha hapa kijijini. Umeenda katika njia zile zile za sisi wazazi wako. Yaani wewe elimu ndio inakuselelekea. Sasa hivi uendelee hivyo hivyo na tabia yako ile ile ya kisomi kama ilivyokuwa sisi wazazi. Unajua babako ni msomi. Umeona? Wewe ulizo tu. Shughuli zote za serikali hapa nani anaenda kusaini? Sijui sensa nani anaandikisha. Kwa hiyo hata wewe uko vile vile. Asitokee bwegi yoyote, bata yoyote, akatokee bata yoyote.
Eti akurubuni wewe, utakuwa umenizalilisha. Watu wote wa kijiji hiki mimi ndo nimekaa hapa, nimekaa siku zote, nimezaliwa hapa, wewe ndo unakuja hapo nioni dunia na wewe hapo unanang'ani hapa. Wote naujua. Kijiji hiki chote watu hapa hawana kazi. Hakuna mwenye kazi hapa. Kwenye kijiji hiki kuna vibarua, kuna wakulima, madalali. Umeona? Wanga. Wengine wanywaji pombe. Wanakunywa pombe tena pombe za chimpumu mpaka pombe haina pingu wanakunywa. Na pingu madhara yake ukishafanyia vitu vyako tusuruali inapauka. Kwa hiyo mwanangu, wewe kwa kweli utakwenda utakuangukia. Kama itatokea bahati mbaya sana mtu kakurubuni rubuni katika kijiji hiki. Sehemu hii?
Moja.
Sehemu hii?
Moja.
Pale chini kwenye familia ya Makwaya pale.
Baba, kwenye familia ya mzee Makwaya kuna nini?
Pale kuna duka. Kuna swali lingine?
Sijakuelewa baba.
Hujiniliwi nini wewe? Wewe unatakiwa kumbe kuna masomo ya ziada, ndio maana nikwambia utulie nyumbani. Mimi nikufundishe sasa masomo ya kimaisha. Mimi unaona ninavyokaa hivi na elimu yangu. Nani hapa kafika form 4? Ah, kuna hata mmoja fika form 4. Kuna nasali hapo wako wengi. Changia hata nasali zilikuwa hamna. Wako wengine wamesha darasa la 4 wamekimbilia kuvua. Umeona? Mimi peke yangu form 4. Umeelewa? Pale kuna duka, wakati mwingine sisi tukakwama sisi babako sini kitu. Lazima ni connect wewe, siwezi connect wewe kwa mkulima wewe. Utaweza kulima wewe? Mimi nikaombe msaada nipe muogo. Lazima unielewi mwanangu, mimi kwa sababu nimesomi najua kulenga mahala. Maana kwenye familia Makwaya kuna duka sawa eh?
Baba, kwanza nicheke, samani baba. Kwa hiyo baba umedanganyika na hilo duka?
Anadanganyiki msome. Acha mambo. Mwanangu sikiliza, hii elimu ipo katika familia yetu. Sawa? Usifikirie kwako peke yako. Hebu nende kumi na kikao cha mchana. Sawa?
Sawa.
Zingatio. Mimi nimehangaika, nimelipia ada pia vile vile usikasahau. Kumbuka vitu vingine vya msingi. Mimi nina majukumu yangu ya ado. Sawa? Mimi nina uhakika wewe ni mwanangu. Mama, kama wewe umechukua mama yako, lakini nina uhakika wewe ni mwanangu.
Yaani baba,
Niambie mama.
yaani una hata cha kuniambia. Huyo babako nimemsikia kila alichokuwa anakiongea. Yaani kila kitu nimemsikia.
Hivi unaona yuko sahihi baba?
Yaani babako kwani ana akili? Tena na wewe naomba unielewe. Usije ukamfuatisha kabisa akili za babako.
Siwezi nikamfuatisha mama. Siwezi nikamfuatisha.
Umenielewa eh?
Mimi na wewe tena?
Yaani maana hapo namsikia tu analopoka hivi, kaona ule ukondo una hela sana. Kile kiduka ndio kinamchanganya. Na kuomba mwanangu usimfuatishe babako.
Usijali mamangu, mimi na wewe tena.
Maana analopoka lopoka tu, yani pombe tupu yani. Mwenyewe anaona anaongea cha maana.
Mimi yangu sitaki tena masomo. Inabidi kuruka
Ah, waenda wapi saizi?
nyimbo ndio nyingi
Waenda wapi saizi?
kwenye darasa la wazee.
Darasa la wazee. Teacher, don't forget.
Yes, I'm a teacher. Eh?
Umeachwa, umeachwa. Hao umeachwa na nani wewe? Nani kakwambia kakuacha?
Na niache nikaimbe. Wewe unacheza kwake. Wewe wache uimbe kweli. Maumivu yake unajua.
Teacher, subiri, tuache masiara.
Nyimbo zao.
Kwanza jana nitaka kuongea na wewe nikasema nikuache upumzike. Lakini teacher, hii tabia yako ya wanafunzi wako wa kike kuja kuweka tuition hapa nyumbani kwangu mimi sitaki. Tena sitaki. Sioni mwanafunzi wa kiume wewe, sioni mkaka, sioni mtoto wa kiume wewe, ni watoto wa kike tu. Na ninavyosikia huko mtaani una mazoea hapa kijijini na watoto wa kike tu. Wanafunzi wako wa kike, sio sio.
Jamani.
Teacher, usinijibu hivyo. Usinijibu hivyo mimi. Wewe una mazoea na watoto wa kike tu. Hapa nyumbani wanakuja watoto. Aya, sasa hivi nipo. Yaani sipokuwepo unawafanya nini? Unawafanya nini wewe? Mie sitaki.
Ticha sitaki.
My wife, mke wangu. Unajua mimi kwanza nikwambie kitu kimoja. Unajua kule shuleni kule, lile katika lile jengo lililoanguka na mvua hivi. Eh? Mimi ndio nilikuwa mimi nafundishia mimi, na mimi wanafunzi wangu niliopangiwa wote wa kufundisha. Unajua watoto wa kike wana ubongo mwepesi kuliko watoto wa kiume. Jaji. Basi nimesoma.
Au sio?
Mimi nimesoma. Na ndio maana hata kisayansi unakuta mwanamke anashika mimba, mwanamume anashika mimba. You know why? Hmm? Sikiliza mke wangu. Mimi kijijini sihitaji mwanamke mwingine wa aina yoyote. Specialist ni wewe.
Yaani na nikija nikisikia ticha. Yaani nikija niendelee kusikia hivi hivi mazoea mazoea na yaishie hivyo hivyo. Nikija nikisikia ticha ndio utanijua rangi yangu ya kijani, blue au nini. Patachimbika hapa kijijini.
Ukija
Yaani itajulikana mke wa ticha ni nani. So nipo kimya kimya, niko nyuma nyuma kama mkia. Utanifahamu. Nikija nikisikia nakwambia patachimbika, ninaanza na wewe.
sasa patachimbika hiyo imekuwa unanipiga mimi utafikiri vyo ushai kuniona. Eh? Hey, basi na wewe ongeza vitu vingine ili visichimbike.
Lisemwalo lipo kama halipo linakuja. Ticha, ticha, usitafute upande wangu wa pili.
Hey, ukitaka nile chakula. Chakula hii chakula kio kitamu, ongeza ongeza chumvi kidogo, eh? Nani? Limao limao ziwepo. Leo nakula hichi, kesho nakula hichi. Kesho kutwa nakula hichi, kesho nakula hichi. Hmm? So kila siku tu mambo mambo hivi na hii nani siku nyingine. Hii godoro sio naandikia hapa bwana. Mimi nikilewa hata kama na bahati mbaya usiku kwenye kuota hizi ndoto naandikia nje, kila mtu awe anaona kweli. Ah.
Yaani wewe na uwahi kurudi huko.
Nini?
So tena fanya haraka maana nakuhitaji leo nishinde na wewe kutwa nzima chumbani. Fanya haraka.
Eti chumbani.
Achana hizo habari za watoto watoto wako, watoto watoto wa nini bwana? Na nasema hivi, atakayemchukua ticha wangu atanijua mimi mdengereko, Mkuya au nani, patachimbika katika hichi kijiji. No.